Ni useleb wa maseleb. Mambo vipi watu wangu, hope kila mtu anaburudika this weekend, right? Okay. Bidada Alexandra Malika Ndolo anayetamba katika ulingo wa fensa au mpiga uzio, anaiwakilisha vyema kabisa 254 Kenya, na tayari ameshajizolea medali kadhaa katika mashindano hayo, ikiwa medali ya silver katika mashindano ya World Champions mnamo mwezi Julai mwaka 2022 akiwa anaiwakilisha Ujerumani, na baadaye akaamua kurudi nyumbani Kenya. Yes, home sweet home. Home is home. Kulitumikia na kuliwakilisha taifa la Kenya katika mchezo huo wa fensa kubwa zaidi. Juni 20 mwaka huu, Alexandra Ndolo alijizolea medali ya dhahabu kama mshindi namba 1 katika mashindano ya bara la Afrika nchini Egypt na kutangaza Kenya vyema katika ulimwengu wa fensa. Sasa mbichi hii nakupa kabla haijakauka. Katika mtandao wake wa Instagram, star wetu pendwa anayetuweka katika ramani ya dunia upande wa fensa amekuja kudondosha wino katika Insta story yake, tukimnukuu, "Athletics beginners and champions alike needs to be supported by the system they are playing for." Tukifunga nukuu. Kisha akaendelea mbele zaidi kupiga mkwara mmoja amazing, nikimnukuu, "Paris 2024 will see a strong team Kenya if the Olympic hopefully will be taken care of. Let's do this Kenya." Nikifunga nukuu. Licha ya kuwa top ranked as the best African fencer currently, ila tashwishi inakuja pale waziri wa michezo anakuwa na maneno kibao, vitendo mushkila wallah. Kuna watu hawawajibiki na wanahitaji kuwajibishwa. Ikumbukwe qualifications zijazo zitafanyika katika mataifa ya Vancouver, Estonia, Qatar, Barcelona, China na Hungary kati ya Novemba 2023 na March 2024. Alexandra Ndolo amenukuliwa na jarida la Star bidada akidai, "As it stand, I can't lose at the qualification, but if I don't attend the next qualifiers, my opponent can take advantage and bat me to it." Kama haitoshi, mtoto wa kike aliwahi kutumia hadi milioni 3 kwa ajili ya kulijenga taifa la Kenya katika mchezo wa fensa, huku wizara ya michezo ikimfungia vioo katika kumregeshea mkwanja wake. Du, noma sana. Akiwa Kipyego na Omanyala walipewa, mbona Ndolo asipewe? Sio sawa isei. Yes, Kenya tunahitaji watu kama kina Alexandra Ndolo ambao wana exposure ya big stages za mashindano haya, kuwaonesha umma, serikali na kitengo cha michezo kinachoshughulika na usimamizi wa mchezo huu wa fensa na michezo mingine kuzingatiwa. Keep on pushing na endelea kuwasemea wasiokuwa na uwezo wa kusema, ili fensa na michezo mingine ikae sawa katika ramani ya michezo na wahusika wasilale. Si medali zimeanza kuja Kenya? Hii ni kubwa sana. Aini hapa ni useleb wa maseleb.
Hapa ni Celeb
Amini hapa ya Omboy OJ kutoka 254.
your OJ kutoka 2.